Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports hii leo. Kwa mara ya kwanza klabu ya Mbao imefanikiwa kuibuka na ushindi wa 1-0 dhidi ya Simba kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Mchezo huo wa Ligi Kuu Bara umemalizika kwa bao pekee kufungwa na Saidi Hamisi mnamo dakika 26 kwa njia ya penati baada ya kipa Aishi Manula kumdondosha striker wa Mbao Pastor Atanasi kwenye eneo la hatari. Matokeo yanaifanya Simba kusalia na alama zake 7 huku Mbao ikifika kileleni kwa kujikusanyia pointi 10, huku msimamo wa ligi ukisomeka kama ifuatavyo kwa timu nne za juu. Mbao inaongoza ikiwa na pointi 10, Yanga inafuata ikiwa na pointi 9 na JKT Tanzania ina pointi 9 huku Azam FC ikikamata nafasi ya 4 ikiwa na pointi 8, na zinazoshika mkia ni Alliance FC na pointi 1, Ruvu Shooting pointi 2 na Mwadui FC yenye pointi 2. Aidha, mechi nyingine mbili za Ligi Kuu Bara zilipigwa leo ambapo Kagera Sukari ikiwa ugenini Mbeya imelazimisha sare ya bao 2-2 dhidi ya Tanzania Prisons, huku Singida United waliokuwa uwanja wa Uhuru kucheza na African Lyon wamepokea kichapo cha mabao 3-2. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.